المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أفضل السلام وأتم التسليم وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mashekhe, kwanza naomba nitangulize shukrani kwa uongozi wa Ma'had ya Al-Hikma kwa kutuandalia munasaba huu ambao kama ilivyokuwa ada yetu kila baada ya likizo ya ma'had yetu baina ya mistawa miwili, kila mustawa mpya ukianza tunakuwa na semina au daura, na mara nyingi tunafanya angalizo au tunakusudia mahala ambapo ni masomo ambayo ni yenye shida kwa wanafunzi. Kama sijakosea, kabla miaka fulani, miaka miwili au mwaka mmoja, kama sijakosea, tulifanya daura ya 40 an-Nawawiyya, si ndio? Na walillahi alhamdu tulimaliza kitabu kizima, si ndio jamani? Kisha mashekhe wengine pia walipata nafasi ya kushiriki pia kwenye daura katika fani tofauti. Na huu pia inshallah nadhani hii si kikao cha kwanza, si ndio mashekhe? Almuhim, utangulizi ambao mashekhe zetu au mashekhe wenzangu, walimu wenzangu walishatanguliza, walishaongelea kuhusu umuhimu wa elimu, na wote mnafahamu umuhimu wa elimu. Lakini somo ambalo nitakuwa nalo au tutasoma kwa pamoja itakuwa somo la usul fiqh. Usul fiqh. Mara nyingi au elimu imegawanyika sehemu mbili. Kuna ulum ala na ulum ghaya, ulum wasail na ulum maqasid. Kuna wasail, njia, ala yenye kukusaidia kufika wapi? Kufika kwenye ghaya. Kwa hiyo elimu ya ala mara nyingi inakuwa ni elimu ambayo inawasumbua sana wanafunzi. Mfano wake nahwu, sarf, usul fiqh, balagha, mantiq. Hizi zote hizi, mustalah alhadith, hizi zote ni ulum ala. Usul fiqh inakusaidia kufahamu nini? Swali. Usul fiqh ni ilm ala, ni njia inakusaidia kufahamu kitu gani? Ha? Nini? Jiamini, toa sauti, usiogope. Fiqh. Nahwu inakusaidia kufahamu nini? Ha? Lugha. Lugha inakusaidia kufahamu nini? Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hizi ambazo vinatumika kama vifaa kufahamu elimu ambayo yenye kukusudiwa ndio inakuwa ni ngumu kwa wanafunzi. Tukaona inshallah tuwe na daura kwenye usul fiqh, na hatutumia kitabu maalum isipokuwa tunajaribu kufanya talkhis, lakini kitabu ambacho pia nimewatumia na naona wengi wenu hamjatoa kopi au labda haijawafikia ni kitabu cha Sheikh wetu Amir Bahjat, Haqiba ya usul al-fiqh, lakini kwa madhhab ya Imam Shafi'i. Ni mushajjarat, ni talkhis ya usul fiqh. Sitaitumia yote, lakini tutaitumia kama kwenda kusaidia katika njia yetu. Almuhim, tuanze kwanza. Wanasema wanazuoni au kuna abiyat shi'ri ya wanazuoni wanasema inna mabadi'a kulli ilmin 10 alhadd wal mawdu' thumma athamara wa nisbatun wa fadlu wal wadi'u al-ism الاستمداد حكم الشارع مسائل والبعض بالبعض اكتفى ومن درى الجميع فقد حاز الشرفا. Elimu yote, utangulizi wa elimu yote ni ngapi? Hapana, 10, 20 ni nyingi Sheikh. Utangulizi wa elimu yote ni ngapi? 10. Ya kwanza lazima ujue al-hadd, taarif. Al-hadd maana yake nini? Taarif. Kisha thamara, matunda ya kusoma hii elimu. Al-hadd wal mawdhu', mawdhu' pia ya elimu hii. Elimu hii inazungumzia kitu gani? Thumma thamara, na nisba yake hii elimu nisba yake ni kitu gani? Wa fadluhu, fadla ya hii elimu.
Walwadhi'u, kama kuna mtu aliyeanzisha, mwanzilishi wa elimu hii ni nani? Alismu alistimdad, alism jina hii elimu, alistimdad imetoholewa katika kitu gani hii elimu, au imetumika au imetolewa au kitu ambacho elimu ambayo imesaidika kutengeneza hii elimu, alistimdad. Hukmu shari', hukumu ya kisheria kusoma hii elimu. Unaweza kama unasoma elimu kumbe ni haram. Kujifunza sihir, sihir ni elimu, lakini elimu ambayo ni haram. Hukmu shari', masail hii elimu. Hukmu shari' masail wal ba'd bil ba'd iktafa wa man dara al jami' qad haza sharafa. Utangulizi. Kwa hiyo hapa Sheikh ametaja utangulizi wa usul fiqh. Kisha tukishamaliza utangulizi wa usul fiqh, tutaingia katika mahawiri ya usul fiqh. Usul fiqh yote nitakuchorea usul fiqh, ramani ya usul fiqh yote. Usul fiqh inarudi katika vitu vinne tu. Usul fiqh yote ni vitu vinne. Tuanze kwanza na taarifu. Kwanza taarifu ya usul fiqh. Al-hadd, taarifu. Taarifu ya usul fiqh. Nani anafahamu taarifu ya usul fiqh? Mashaikh msiogope. Ibn Abbas anasema wawili wameharamishiwa elimu, mwenye kibri na mwenye kuona. Khalid, wawili wameharamishiwa elimu. Nani nani? Mwenye kibri na mwenye aibu. Usiwe na kibri wala usiwe na, kuna kitu ambayo wamefanana hawa wawili. Kitu gani mpaka kuharamishiwa elimu? Kuto kuuliza, kuto na kuto kushiriki. Anajiona kwamba mwenye kibri anajiona kwamba yeye anajua, na mwenye haya anajishikilia. Kwa hiyo usiwe na hivi vitu viwili. طيب الحد، تعريف يا usul fiqh. تعريف، نعم خالد.
العلم يبحث عن أدلة الشرع الإجمالية.
نعم. Nusu umemaliza, bado nusu nyingine. Uko sawa kabisa. Nani kumsaidia? Naam, Abdul Hamid.
تعرف باعتبارين.
Hii utangulizi. Naam, sahihi, uko sahihi, lakini taarifu ya usul fiqh. Usul fiqh amenikumbusha Abdul Hamid, yenyewe inaletewa taarifu kwa vitu viwili, kwa kuifungua na kwa pamoja. Unaifunguaje? Angalia hapa. Usul fiqh kuna nini? Kuna maneno mangapi hapa? Moja, mbili, sio? Kwa hiyo kuna taarifu mbili. Taarifu ya kuivunja na taarifu ya pamoja. Taarifu ya kuivunja utatoa taarifu ya usul, kisha utatoa taarifu ya fiqh. Lakini taarifu ya pili yenyewe kama yenyewe nzima unafanya nini? Unaitolea taarifu. Tuanze na usul. Usul maana yake nini? Asl. Taarifu asl nini?
وما يبنى عليه
Asili. Chochote ambacho kinajengeka baada yake inaitwa asili. Fiqh sitaki kilugha sababu tuna mambo mengi ya kusoma, tunaenda kwa haraka. Fiqh ni maarifatu al-ahkam ash-shar'iyya al-mustanbata min al-adilla at-tafsiliyya, ni hukumu ya kisheria ambayo imetoholewa kutokana na dalili ya kitafsili, ndio fiqh. Taarifu ya pili ambayo ni usul fiqh yote limaarifatu al-ahkam ash-shar'iyya al-mustanbata min al-adilla al-ijmaliyya. Hii hapa tofauti baina fiqh na usul. Usul fiqh ni ijmali ya juu, fiqh ni dalili ya ndani sheria. Tutoe mfano tofauti baina fiqh na usul fiqh. Fiqh na kwenda kwenye aya ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum al-ka'bayn. Hii aya nikatohoa ndani ya aya hii kwamba wudhu ni sharti ya sala. Hii nini? Ni fiqhi. Kwa nini ni fiqhi? Kwa sababu nimetoa hukumu ya kitafsili ambayo ipo ndani zaidi. Lakini Qur'ani ni hujja. Qur'ani ni kitabu ambacho kinatumika Kwenda kutohoa hukumu za kisheria. Hapa nimeingia ndani au nimeizungumzia Qur'an kama Qur'an? Hii ni nini? Usul al-fiqh. Mshafahamu tofauti, si ndio? Kauli ya sahabi. Sahabi ametafsiri hadithi fulani kwa rai yake. Tuna kwanza ki usul fiqh. Unaipeleka kwenye mizani ya usul fiqh. Usul fiqh ni mizani. Je, kauli ya sahabi hii au kauli ya sahabi huyu ni hukumu ya kisheria au si hukumu ya kisheria? Tunasema kuna sahaba mwingine ambaye amekhalif kauli hii? Hakuna. Wote wamekaa kimya, imewafikia na wakakaa kimya. Hii kwenye usul fiqh inaitwa nini? Ijma' sukuti. Kwa hiyo ni dalili, si dalili? Dalili. Kwa hiyo kipi ambacho kinatumika kama dalili ndio nini? Usul. Lakini fiqh haizungumzii hii. Usul fiqh watu wawili. Usul fiqh ni Khalid, fiqh ni Rasuli. Khalid anamuonesha ndio usul fiqh, si ndio? Anamuonesha Khalid, anamwambia kitabu hichi kamata, kamata hichi, kamata hichi, kamata hichi. Hivi vitabu vinne hivi ndio utatohoa hukumu za kisheria. Hukumu za kisheria. Sasa kazi ya Khalid ni nini? Anakaa chini, anafungua kimoja kimoja na kuanza kutohoa. Kwa hiyo nani ambaye kazi yake ni kuingia ndani zaidi? Khalid. Kwa Khalid ni nini? Khalid ni nini? Fiqhi. Rasuli ni nini? Au mimi kwenye mfano nimechanganya. Tumesema nani ni usul, nani fiqhi? Khalid fiqhi, sio? Usul. Rasuli ni fiqhi. Kwa hiyo Khalid anamshika mkono Rasuli, anamwambia shika hichi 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 hichi. Sasa Rasuli ndio anatohoa. Nani mwenye kazi kubwa? Kwa hiyo lazima afungue kimoja kimoja. Niwaulize swali hapa. Nani ambaye kazi yake inatangulia? Khalid au Rasuli? Usul fiqhi au fiqhi? Usul fiqhi. Kwa sababu yenyewe ndiyo inafanya tahdidi ya, yani hapa nimewatofautishia usul na fiqhi ndani ya dakika mbili kwa haraka. Iko wazi mashekhe? Tayib. Fadla hii somo, madama hii fiqhi, usul fiqh inakupelekea kufahamu fiqh. Kwa hiyo fadla ya fiqh ndiyo fadla ya fiqh. Matunda yake ukishajua usul fiqh, ukiwa kama Khalid umeijua usul fiqh, maana yake utaweza kutohoa hukumu za kisheria ambazo ni nzuri. Ikiwa haujui usul fiqh, maana yake hutoweza kutohoa hukumu za kisheria nzuri. Mfano, leo kuna mmoja anaitwa Barama Komaji, amelala asubuhi akaamka akasema, jana amenijia mtume kwa ile ile wasfa ambayo imetajwa kwenye vitabu, kwenye hadithi, wasfa mtume kama alivyo. Akanifuata akaniambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sala sio tano, lazima muongeze moja iwe ngapi? Kwa hiyo mcha Mungu akaenda akatohoa Barama Komaji, kaenda akatohoa hukumu. Hukumu hii ni hukumu mpya ambayo hukumu gani? Sala ni ngapi? Sita. Sala ni sita. Tunamuuliza, tunarudi kwenye mizani ya usul fiqh. Haya, chukueni maneno haya, iwekeni kwenye mizani ya usul fiqh. Ametumia msingi gani kutohoa hii hukumu? Naweza akatusaidia. Haya maneno ambayo nimewaeleza. Hukumu hii ya sala sita kaitoa sehemu gani? Tunasema je, ndoto ni njia ya kupokea wahi? Je, ni Qur'ani? Je, ni Sunna? Je, ni maneno ya sahaba? Je, ni qiyas? Je, ni ijma? Haingii katika hizi tano. Maana maneno yake ni X. Sasa kitu gani imekusaidia kufahamu hii ni usul? Kwa hiyo usul fiqhi ndiyo inahifadhi na kunini dini. Walisema wanazuoni au baadhi ya mashekhe zetu kwamba usul fiqh au fiqhi au dini imezungukwa na fensi ya usul fiqh. Kwa usul fiqh ndio inahifadhi. Kitu gani inafanya Uislamu kuwa salih likulli zamani wa makan? Kila zama na sehemu Uislamu inakwenda.
Inafaa katika kila zama na ndio dini ya haki. Kitu gani inafanya hii dini kuwa salih likuli zamani wa makan? Kitu gani? Usul fiqh. Sasa hivi sisi tunavaa vilemba? Hatuvai vilemba, si ndio? Tuna nguo yetu tunaovaa. Tunasema hii imerudi katika kitu gani? Urf. Imerudi katika urf na ada. Na urf na ada ina sheria zake. Ina sheria zake. Kwa hiyo kutoa hii hukum, kuifanyia tatbiki hii hukumu ya kifiqhi ili kuweza kufaa katika kila zama, kitu gani inasaidia? Ni usul fiqh. Mataa barabarani, traffic. Mtu anakuambia nataka kila kitu dalili, eh? Haya, mmetoa wapi kusimama kwenye mataa barabarani? Tena unatii amri ya kitu ambacho hakina roho, na wewe ni Muislamu. Umetoa wapi hukumu hii? Usul fiqh ndio inakusaidia kwenye masalih almursala, maslaha, ili kuweza kuzuia kutokea ajali barabarani, tukaweka mataa barabarani. Kwa kitu gani imekusaidia? Usul fiqh. Jamani, iko wazi eh? Alwadhi, nani ambaye mwanzilishi wa usul fiqh? Hapa alwadhi ni aliyeanzisha au aliyeweka hii elimu, lakini hii elimu ilikuwepo kabla, lakini mtu wa kwanza kufanyia utunzi nani? Imam Shafi'i. Na ambao wanahudhuria darsa ya fiqh tuliwahi kusoma ile kwenye kitabu chake Khalid Abdul Hamid Rasuli, mwingine yuko hapa Khalfan pia Magufuli, kitabu ambacho amekiandika Imam Shafi'i kwenye usul fiqh ni kitabu gani? Ar-Risala. Na kwa makini, Ar-Risala kuna risala mbili, eh? Kuna risala ya zamani na risala mpya. Risala ya zamani ni ambayo Imam Shafi'i ameiandika akiwa Iraq, Baghdad, na risala mpya ambayo wengi tunayo sasa hivi na tunaisoma ni risala ambayo ameiandika akiwa Masr. Sababu Imam Shafi'i ana madhhab, alikuwa na madhhab mbili, madhhab qadim na madhhab jadid. Alikuwa na rai za kifiqhi mwanzoni alipokuwa Baghdad. Alipokuja Misri kuna baadhi za hadithi zilikuwa hazikumfikia, akaona kuna mambo mengi ya kisheria ya kifiqhi akafanyia marekebisho, ndio ikawa madhhab jadid, madhhab ya zamani na madhhab mpya. Kwa hiyo ilikuwa Iraq na hii ilikuwa Misri. Sawa mashekhe? طيب, الرسالة hii alimwandikia nani? Hii swali huenda kaa gumu. Abdurrahman al-Mahdi. Abdurrahman al-Mahdi ni imam wa hadith. Alimwomba Imam Shafi'i amwandikie masail ya kiusul fiqh, mambo ya nasikh wa mansukh, am na khas, mutlaq na muqayyad. Unaweza ukaona lafdhi ya kisheria ambayo inakusudia am, matamshi yake am ni wingi, lakini ndani yake inakusudia uchache. Akaomba na nasikh wa mansukh, hukumu ambazo zilifutwa. Imam Shafi ndio akamwandikia barua, ndio akaita kitabu Arri. Sawa mashekhe? Anasema Al-Allama Sidi Abdullah Al-Alawi Al-Shanqiti, anasema awwalu man alafahu fi al-kutubi Muhammad ibn Shafi'i al-Muttalibi wa ghayruhu kana lahu saliqa mithlu alladhi al-urbi min khaliqa. Wa mwanzo kufanya utunzi ni Imam Shafi'i, lakini kabla yake watu walikuwa wanaitumia hizi kanuni, sawa, kana kwamba nahu kabla Imam Ali watu kulikuwa Waarabu hawajui fa'il nini, hawajui maf'ul nini, hawajui tamyiz, hawajui ta'kid, hawajui na'at, hawajui atf, hawajui badal, hawajui istithna. Ukimwambia istithna fa'il hajui, lakini anavyoongea zile kanuni hazivunji. Kama sasa hivi sisi tunaongea Kiswahili, kuna kanuni huwezi kuzivunja, lakini mtu ambaye ni mgeni kwenye lugha ya Kiswahili lazima umtengenezee ile kanuni ambayo sisi ipo kichwani, unaifanyia utunzi kwenye kitabu. Ukisikia mtu anakuambia haya matoto, unajua huyu si Mtanzania.
Kwa sababu haiwezi kawa haya matoto, si ndio? Unasema nini? Hawa watoto. Sasa ndo aje mtu mwingine tuseme Khalfan ndio atengeneza sasa kanuni ya lugha ya Kiswahili, lakini wewe huhitaji kanuni kwa sababu ni nini? Salika. Salika ipo ndani ya. Sasa masahaba walikuwa watu wenye kuifahamu usul fiqh zaidi yetu sisi wote, wanajua nasikh ni ipi, mansukh ni ipi. Abdullah ibn Mas'ud anasema amehifadhi sura 70 kutoka kwenye mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna aya yoyote kwenye Qur'an anajua imeshuka wapi, imemshukia nani na muda gani imeshuka. Si uko wazi? Si uko wazi mashekhe? Ndio maana katika asbabu ya kufanya utunzi wa nahwu wanasema Abu Aswad ad-Duali, Imam Shafi'i, Imam Ali ibn Abi Talib ndio alimwambia afanye, kwa sababu watu wengi wameingia katika Uislamu ambao si Waarabu, ikahitajika kuhifadhiwa kwa lugha ya Kiarabu. Sawa. Moja katika asbab anasema Abu Aswad ad-Duali aliingia kwa binti yake akamwambia, ya abati ma ajabu as-sama. Abu Aswad ad-Duali akasema nujumuha. Ma ajabu as-sama na ma ajaba as-sama. Angalia imebadilika nini? Dhamma na fatha, lakini maana imetofauti tofauti. Aliingia kwa binti yake, binti yake alitaka kueleza taajub. Ma ajaba ni taajub, mshangao. Sawa? Lakini yeye akabadilisha kwa sababu lugha imeanza kuharibika, lugha ya Kiarabu, akasema ma ajabu sama, akaibadilisha kwenye taajub kwenda swali istifham, kwa sababu ya haraka moja tu. Babake akawa anamjibu kwa muktadha wa aliuliza, akamwambia ni nyota, lakini binti alikuwa hakusudii swali, anakusudia nini? Shangao. Akamwambia ma hadha qasadt, akamwambia kama unakusudia mshangao usiseme ma ajabu, sema ma ajaba. Wengine pia wamesema sababu nyingine ni Umar bin Khattab. Kuna baadhi ya watu walisoma anna Allah bari'u min al-mushrikina wa rasuluhu, si ndio? Wakasema wa rasulihi. Hii ni kufur, kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbali na washirikina na yupo mbali na mtume. Angalia, haraka moja umekufuru, haraka moja ndio ikawa kuna sababu ya kutengeneza qawaid ya nahwu. Akamwambia anza, Imam Ali alimwambia Abu Aswad Duali, anza ism fi'l harf wamshi ala hadha an-nahwu, ndio ikaitwa nahwu. Kwa hizi zilikuwepo ndani mwao masahaba. Sawa? طيب، واضعه الاستمداد. Istimdad imetolewa katika au asili kisima cha usul fiqh. Wanasema wanazuoni Qur'ani, Sunna, aqida, tauhid pamoja na lugha ya Kiarabu, kwa sababu kuna mabahith tutasoma mabahith ya kilugha. Kuna alfadhi hii inatumika lafdhi ya am, kuna lafdhi ya khas, lafdhi ya mutlaq, lafdhi ya muqayyad, lafdhi ya amr, lafdhi ya nahi. Sawa? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua lugha, kitabu na sunna, kwa sababu ndiyo mizani ya kutohoa hukumu za sheria. Aqida, niwaulize swali, tauhid inahusiana nini na usul fiqh? Na anaweza kunijibu? Aqida, tauhid. Hapa amesema istimdad inatolewa katika aqida, tauhid. Kuna mahusiano gani baina ya aqida na usul fiqh? Vijana wa thanawi, swali kwenu. Naam, Khalfan. Hakuna mahusiano. Basi Sheikh amekosea, ameandika hapa kitabu sunna, ijma' as-salaf, usul ad-din, ambayo ni aqida. Yapo mahusiano, niwasaidie, lakini ndio kwa msaada wa mwisho. Aqida ina mahusiano na usul fiqh. Kwa nini? Kwa sababu unajuaje kwamba Mwenyezi Mungu ni wa kweli? Hii kitabu ni ya Mwenyezi Mungu kupitia aqida. Kwa hiyo kuna mahusiano, hakuna mahusiano? Kuna mahusiano eh? Yapo, si ndio? Pia watu ambao ahlul kalam kina Mu'tazila, Ash'ira, Jahmiya, hawa hasa hasa Mu'tazila na Maturidia na Ash'ira, ambao baada ya Imam Shafi'i wao ndio walikwenda sana kwenda kufanya utunzi wa Usul fiqh. Walienda wakaifanyia ugumu usul fiqh kwa kuleta mambo ya kimantiq kwenye usul fiqh. Imam Ghazali si imam huiti imam isipokuwa mtu ambaye kama mashekhe zetu wanavyosema mmewafikiana katika aqida na katika uslub na manhaj yote, ndio anaitwa imam. Mungu amrehemu Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali. Lakini kuna baadhi ya wanazuoni au Allahu a'lam walisema kwamba alitubu katika masala ya nini, ya kalam na masala, sababu Abu Hamid al-Ghazali aliingia mpaka kwenye ilmu ya sihr, ya uchawi, lakini mwishoni alipigwa mpaka na butwa, alikuwa hajui anachokifanya, aliingiwa na tahayyur, akawa mpaka anahisi kwamba moyo wake, dhamiri yake yuanibuhu. Mwishoni akaja akatubu, akarudi katika aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Mwenyezi Mungu amrehemu. Kila mmoja na mapungufu, tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alitunga kitabu akaita Al-Mustasfa kwenye usul fiqh. Al-Mustasfa ilikuwa na aqida ya Kiashaira. Akaja Imam Ibn Qudama kwenye karne ya 5 kama sijakosea. Ibn Qudama al-Maqdisi, si mnamfahamu? Ibn Qudama al-Maqdisi صاحب المغني وصاحب الكافي وصاحب عمدة na صاحب المقنع, maarufu sana, ni Hanbali huyu. Akaenda akaondoa zile aqida ya Kiashaira kwenye kitabu ya Mustasfa, akaita Rawdatu An-Nadhir, ambacho kitabu kinafundishwa kwenye vyuo jamia, wanasoma sana kitabu Rawdatu An-Nadhir wa Jannatul Munadhir, wa Jannatul Munadhir. Naam. Akaja Imam Najmuddin At-Tufi akaifanyia talkhis kitabu Rawdatu An-Nadhir, akaita Al-Bulbul, akaita Al-Bulbul. Yani Ibn Qudama kana kwenye Mustasfa kaita ni rawdha, maana bustani. Kaja Tufi akaifanyia talkhis bustani, akaita nini? Ni ndege, kwa sababu ndani ya bustani kuna ndege. Baadaye akaja akasherehesha hii talkhis yake Mukhtasar ar-Rawdha au al-Bulbul, tahqiqa baina mimi ni kama mjalad 3, ni katika arwa wa afdal kutub ya usul fiqh. Almuhim, aqida ina taalluq na hii daura. Makusudi hii daura ni kukujuza au kukupa chembe chembe. Najua wengi hamwezi mkaondoka na 100 kwa 100, lakini angalau hata 5% hujapata hasara. Hadithi inasema humul qawm la yashqa jalisuhum. Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, siku kama ilivyo ada ya wanafunzi, kuna anayefahamu zaidi, kuna anayefahamu uchache, kuna yule ambaye hafahamu kabisa. Ar-Rabi' ibn Sulaiman, Imam Shafi'i alikuwa akimrudia darasa mara 40 na haelewi. Mara 40 na haya, mpaka alifika kipindi Imam Shafi'i anasema wallahi Ar-Rabi' nakupenda, natamani laiti ningekumiminia ilmu, ingekuwa ilmu ni yenye kulishwa ningekulisha, ningekunywesha. Lakini ndiyo asili ya elimu. Anasema mshairi, dababtu lilmajdi was-sa'una qad balaghu, was-sa'una qad balaghu, dababtu lilmajdi was-sa'una qad balaghu. Almuhim anasema la tahsabanna almajda tamran anta akiluhu lan tablugha almajda hatta tal'aqa as-sabra. Usidhani utukufu, ukubwa, uzito, elimu, sababu ni tukufu pia. Usidhani utafikia utukufu kana kwamba unakula tende tu kwa raha, bali elimu ni nini? Utukufu ni nini? Ni kana kwamba unakula kijiko, unalamba kijiko cha shubiri. Shubiri unajua ni tamu sana eh? Chungu eh? Hivyo hivyo nayo kwenda kufuata utukufu. Na kitu tukufu zaidi ni nini? Ni elimu. Sawa mashekh? Lazima hata kwenye abiati akasema wakabadu almajd hatta malla aktharuhum وعانق المجد من أوفى ومن صبر لا تحسبن المجد Tamran anta akiluhu lan tablugha almajd hatta tal'aqa as-sabra. Baadhi wote walifuata utukufu wote kama ilivyo ada 200 300, lakini baadhi yao walishindwa wakakata na njia wakaondoka, lakini baadhi yao wakaikumbatia wakavumilia. Hawa ndio Allah akaja akawa nini, akawapa ule utukufu. Na kitu tukufu zaidi kuliko utukufu ni elimu. Sawa mashekhe? Tayib, hukumu ya kusoma hii elimu nini? Kwa mujtahidin, yule ambaye anataka kufuata njia ya ijtihad kwenye dini, kwake inakuwa ni fardhu ain, lakini umma kama umma ni fardhu kifaya. Tayib, tuingie katika mahawir ya usul alfiqh. Mahawir ya usul fiqh yote inagawanyika katika sehemu ngapi? Nilisema mwanzo nne, si ndio? Hakuna ufutio. Yote inagawanyika katika sehemu nne. Bismillah. Hii ndio ramani ya usul fiqh. Huyu tumpe jina gani? Sef. Huyu anaitwa Sef, sawa? Huyu anaitwa Sef. Ana mahindi, mashekh. Ana mahindi. Anataka kufanya nini? Kuna mashine hapa. Tuseme hii mashine. Bora imekaa kama nyumba. Haya, mashine hii mashine inaandika huyu ni Sef, mahindi mahindi anafanya nini? Ana kukoboa na kusaga ni kitu kimoja tofauti. Haya, anasaga. Anasaga, si ndio? Sasa hii ndio nini? Hii ndio dalili. Hii da mahindi ndio Sefu ndio nani? Khalid. Sefu nani? Anayefanya kazi ya kuingia kwenye vitabu Qur'an na Sunna na kutoa hukumu nani? Nani? Kuna mtu nimsikia anasema kitu hapa. Mujtahid Abdul Hamid. Huyu mujtahid. Huyu mujtahid amefika rutuba ya ijtihad, anaogelea katika kitabu cha anaogelea katika Qur'an au Sunna au dalili za kisheria ambayo ni mahindi, kisha anaingiza katika mashine. Mashine hii ni nini? Yote ni usul fiqh. Hii mbona hatua yote hii ni usul fiqh. Angalia, moja, mbili. Nimesema ziko ngapi? Tatu. Nne ndio nini? Zao lako ambao ni nini? Unga wa mahindi, unga. Kwa vitu vingapi hapo? Moja, mbili, tatu, nne. Kuna huyu Sef ana mahindi yake, kaingiza kwenye mashine, kapata. Sasa ki usul fiqh, tuachane na mambo ya sembe. Mujtahid kachukua dalili za kisheria, kaziingiza katika mi'yari ya dalalatul alfadh, akapata hukumu ya sheria. Kwa hiyo mujtahid, tuanze hapa, hukmu shar', hukmu shar'i, hukmu shar'i, dalalatul alfadh, dalil mustadil. Iko wazi? Haya, nafuta mambo ya sembe. Sawa? Umeelewa? Umeelewa mashaka, sio? Kwa hiyo kuna hukumu ya kwanza. Hukum shar'iyya. Sawa. Ya pili dalil. Ya tatu tariqul istinbat, au wengine wanasema dalalatu alfaz. Tariqul istinbat. Sawa. Tariqul ya mwisho sefu ambaye nani? Mujtahid. Hii yote ndio usul fiqh.
Lakini mbona tunaanza na unga hali ya kuwa hatua ya kwanza ni nini? Tunasema hii kwa sababu kwanza ni fupi, pia ni umuhimu wake, ikabidi tuanze nayo mwanzoni mwa usul alfiqh. Sawa? Hukumu ya kisheria, dalili, tariqul istinbat, mwishoni mujtahid. Hapa tuzungumzia mujtahid na muqallid. Pia baadhi al-usulin yulhiqun au si baadhi al-usulin, al-usulin kullahum yulhiqun baba taarud wa tarjih, mgongano na kufanya tarjih. Kuna baadhi ya nusus au mambo yakigongana unatanguliza ipi? Sawa? Tuzungumzia hapa mujtahid huyu ili awe tayari kuweza kutoa hukumu za kisheria katika dalili za kisheria, ana masharti yake. Au amehifadhi aya 300 ya ayatul ahkam kwenye Qur'an, aya 300, ajue nasikh wa mansukh, ajue lugha, ajue sarf, ajue ahadith za ahkam. Sawa? Na hukumu zingine zote au masharti zingine zote zitakuja kufuata. Kwa hiyo hii si rutba ya sasa. Ikipungua chochote hapa ujue hukumu nini, istinbat nini, sufuri. Mfano fulani yuko awal mutawassit, acha awal mutawassit, yuko jamia mwaka wa kwanza, maana hajafikia rutba ya ijtihad. Sawa? Kaenda kwenye Qur'ani kafungua, kakuta hukum, kakuta aya, dalili, akatumia njia yake ya istinbat, akatoa hukum. Tunasema hii hukum ni sawa, si sawa? Si sawa. Kwa sababu gani? Hapa na wengi wanapata matatizo hapa, na hapa ndio pagumu sana, kwa sababu hapa inaambatana mara nyingi na lugha. Hapa ndio pagumu. Wanafunzi wengi ukianza kuwasomesha hapa pako sawa, pako sawa, kifika hapa tu wengi wanaanza kukimbia hapa. Sawa mashekh? Na hii kipengele cha mwisho ni rahisi sana, ni rahisi sana. Almuhim, hukum shar'i. Hukum shar'i ni khitabu shar' almutaalliq bi af'al almukallafin biiqtida' au takhyir au wad'an. Hukumu ya kisheria ni yale masimulizi au khitab ya kisheria ambayo inaambatana na matendo ya mukallaf, imma iqtida au takhyir, bitakhir au iqtida au wad'an. Hukumu ya kisheria mashekhe imegawanyika sehemu mbili, ipi na ipi? Taklifi na wad'i. Taklifi nini, wad'i nini? Taklifi yenye kukalifisha, wad'i iliyowekwa alama. Mashekhe, taklifi ni masimulizi ya kisheria ambayo yameambatana na kumkalifisha mwanadamu, ima kumkalifisha au kumpa khiari. Kumkalifisha minafuta hapa, sawa? Tubaki kwenye hukumu ya kisheria. Hii ramani msisahau, ramani nne niwaonesha. Hukumu ya kisheria ni ima taklifi au wad'i. Ima taklifi, acha tuandike hivi vizuri. Ima taklifi au wad'i. Taklifi yenye kukalifisha, ima ukalifisho kufanya au ukalifisho wa uache, sawa? Ima talabu fi'l au talabu, au ya mwisho upewe nini? Khiyari, takhir. Mwandiko mtauelewa tu, hakuna shida. Ndugu zetu muombe dua mcha Mungu, Allah mjalie kuwa mcha Mungu. Tumeamua kurekodi ili baadaye kama mmoja wenu kitu kimempita apate kupata murajaa kwake, pia iwe kwenu kama kumbukumbu, kwa sababu kipindi cha masomo ikiwa sehemu yoyote au upande wowote wa usul fiqh hujaelewa, unarudi Katika video hizi, na pia faida kwa wengine. Allah ajalie kuwa ni ajr kwenye nini, atujalie atulipe katika a'mal zetu. Semeni amin. Talabu fi'l au talabu tark au takhyir, hii ndio taklifi mashekh, ima talabu kufanya au ombi la kuacha au khairisha. Kukhiarishwa ndio nini? Mubah. Ndio leo nimevaa nguo ya blue, hii ni wajib, haram, makruh, sunna, nini? Mubah. Kulala ni wajib, sunna. Mbona mwitiki? Kulala usiku, kulala kama kulala, kulala kama kulala, usipolala unapata dhambi. Bado ana akili ya wanafunzi. Kulala leo umeamua ulali, unapata dhambi? Ha? Sikusudi ulala darasani, uko nyumbani hauna kazi yoyote, eh? Mubah, sawa. Lakini kweli maneno yake, ukilala darasani ni dhambi. Sawa, sahihi Sheikh. Almuhim, kulala kama kulala nini? Wajib, sunna, mubah, makruh au haram? Mubah. Lakini analala mapema ili aamke usiku wa manane kuswali raka mbili. Kulala inabeba hukumu gani? Sunna. Kwa sababu gani? Ni njia ya kufikisha kwenye sunna. Analala mapema ili aamke fajr. Anajua yeye, mimi nisipolala saa 4, nikilala saa 6 fajr siwezi kuamka. Hata mumbebe vipi amke. Kwa hiyo kulala kwake saa 3 ni nini? Wajib, kwa sababu inakufikisha kwenye. Kwa hiyo mubah mara nyingi inabadilika kwa mujibu wa nia na muktadha ilivyo. Sawa mashekhe? Imani kwazi? Sawa? Tuko tayari hapa? Haya. Ombi la kufanya. Ombi la kufanya nagawika sehemu mbili. Ima kuweka msisitizo au mapendekezo. Ima talab fi'l ala wajhi al-ilzam. Khalid, inakuwa ni hukumu gani? Talabu fi'l ala wajhi al-ilzam inakuwa ni amr ambaye ni wajib. Sawa? Hii ni ombi la kufanya, lakini ombi lenyewe usipofanya unapata dhambi, ndio inakuwa nini? Sheria imekuwekea bora ufanye. Ukifanya unapata thawabu, ukiacha upati dhambi. Hii ni nini? Mandub au sunna? Sawa mashekh? Sawa eh? Kwa hiyo yote ni kufanya, ombi la kufanya, lakini hii moja katika uso wa lazima na nyingine katika uso wa mapendekezo. Sawa? Haya, hapa pia hivyo hivyo katika uso, katika njia ya ulazima ambayo inaitwa nini? Haram. Katika njia ya mapendekezo bora uache, inaitwa nini? Tutoe mfano mmoja mmoja kwa sababu hatuna muda na sisi nia yetu ni kuipitia usul fiqh yote. Wajib, sala tano ni wajib. Ukiacha unapata nini? Ukifanya thawabu. Sunna, kufunga Jumatatu na Alhamisi ni kitu gani? Rasuli kafunga, Khalid hajafunga. Rasuli anasema anapata biidhnillah. Anapata? Je, Khalid anapata dhambi? Kwa hii ni sunna. Haram. Zina, pombe, kusema uongo, kuua, mengine yote ni atakayeleta anapata, atakayeacha anapata thawabu. Ikiwa ameacha lillahi nia hii katika njia ya aqida, tarudi kwenye aqida. Makruh, mfano nampatia huyu kwa mkono wa kushoto, hii ni nini? Manake nimpatie mkono wa kulia napata, lakini nikifanya sipati dhambi. Mfano kutingishika katika sala, si kutingishika yenye kupelekea kutoka katika sala, au alharaka alkathira, sikusudi hii inabatisha sala, lakini alharaka alyasira alghair almuhtaj au alghair almuhtaja, Haraka ndogo ambayo isiyokuwa na nini na mahitajio, hii ni nini? Ni makruh, ni makruh. Wengi hapa nafahamu, nakwambia naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza, kunyoa panki ni makruh. Kunyoa panki ni haram, sio makruh. Kwa sababu aliletwa hii hadithi, kwanza ni hadithi ya Ibn Umar kama sijakosea. Aliletwa kijana mdogo mchanga kwa Mtume, amenyolewa hii yote kipara, akaachwa. Mtume akasema azilu hadha, ndiyo sahabi akasema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza. Sawa shekhe? Tayib, mubah. Mubah mfano mubah katika mambo ambayo ni yako mengi kuliko hizi zote nini? Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum. Sawa? Na ndio maana kwenye buyu mfano tunataja zile biashara au miamala ambayo ni haramu, kwa sababu halali zipo nyingi zaidi. Sawa? Inaingia katika mubah. Sheikh, hukum shar'i taklifi ziko tano. 1, 2, 3, 4. Tushamaliza taklifi. Twende wad'i sasa. Wad'i yenyewe haijaambatana na kukalifisha, lakini sheria imeiweka kama alama. Sawa? Mfano hapa kwenye hakiba ya Sheikh wetu, Mungu amhifadhi, Sheikh Amir anasema amegawanyisha taklifi na wad'i. Kisha wad'i akagawanyisha katika sehemu tatu. Akasema wad'i ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akasema ya kwanza ma yadhharu bihi al-hukm, ma yadhharu bihi al-hukm, yenyewe imekuwa ni alama ya hukumu, ambazo hizi ziko nne, wengi mnazifahamu. Ya kwanza sabab, ya pili illa, sawa, ya tatu shart, ya nne maana. Wengi mnahudhuria darsa ya mirathi, si ndio? Hizi utangulizi, mukaddima wa faraid. Tulianza kutaja nini? Sabab, shart na maana. Hizi ni vitu vinne ambazo wenyewe ni alama ya hukumu ya kisheria. Sawa? Sheikh akasema ya pili ni as-sihha wal fasad. Sawa? Fasid ni ism fa'il. Angalia mpaka mnichanganya nimeandika fasid. Fasid ni ism fa'il. Ya mwisho akasema ni rukhsa wal azima. Nahisi mnasoma kitabu cha al-usul min ilm al-usul, si ndio? Vyote hivi vimetajwa, lakini hapa tumetaja kwa njia ya kuichanganua. Sawa? Haya. Hata mtu akija akasema ahkam ya wadh ni sabab, illa, shart, mani, siha, fasad, rukhsa, azima, sawa. Akija akasema ma yadhharu bihi al-hukm na zingine siha wal fasad ni sawa. Ni ule ni aina ya urahisishaji ili kumweza kumrahisishia mwanafunzi. Twende sabab. Sabab nini? Anasema mshairi ahkamu wad'in sababun wa illa والشرط والموانع المخلة ورخصة وعكسها العزيمة ثم فساد صحة قويمة فسبب دل على الوجود وعدمه دل على الفقود وفقده دل على الفقود وعدم الشرط يفيد العدم وجود مانع كذاك فاعلما. Sabab uwepo wake, mfano mzuri, sababu ya sala ya dhuhuri ni zawalu shamsi. Ikipatikana sababu ambayo ni zawalu shamsi, manake lazima uwepo wa sala ya, kwa hiyo uwepo wa sababu lazima uwepo wa hukum, lazima uwepo wa kitu, na kutokuwepo kwa sababu ni kutokuwepo kwa sime kwazi. Maneno haya usiyaweke manane. Wechukulie mfano huu.
Kuzama kwa jua ni sababu ya kuwajibika kwa sala ya magharibi. Kwa hiyo uwepo wa kuzama kwa jua kumpatikana swala ya magharibi. Magharibi Sheikh, si ndio? Nasikia Aisha. Sawa. Kwa hiyo kuzama kwa jua ndio ikapatikana nini? Sala ya magharibi. Kuto kupatikana kwa kuzama kwa jua hakuna. Kwa hiyo uwepo wa sababu ni uwepo wa sababu ni uwepo wa kitu. Kuto kuwepo kwa sababu ni kitu, hukumu haipo. Sawa? Fasababun dalla ala alwujudi wa faqduhu dalla ala alfuqudi wa adamu ash-shart yufidu al-adama. Shart tahara. Tahara ni sharti ya sala, ni sharti ya uwepo wa wudhu. Umechukua wudhu usiku wa manane, maana yake kuna sala hapo. Kwa hiyo haijalishi uwepo wa sharti kuwepo kwa almashrut, haijalishi uwepo wa wudhu kupatikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani mashekhe? Sheria imeweka hivyo. Mara nyingi maswala ambayo ni mepesi ni magumu kujibu. Almuhim, kwa hiyo uwepo wa sharti hailazimishi uwepo wa, lakini kuto kuwepo kwa sharti hakuna hicho kitu. Umeenda kuswali bila wudhu, swala yako inakubalika? Kwa sababu nini? Imekosekana. Kwa hiyo kukosekana kwa sharti ni kukosekana kwa hiyo mashruti ambayo ni sala au chochote. Lakini uwepo wa sharti hailazimishi uwepo wa maana. Haya huenda kukuchanganya. Wewe chukua tu wudhu. Ukichukua wudhu lazima uswali. Lakini unaweza kuswali bila wudhu. Sawa? Kwa sharti umemaliza. Illa. Wanazuoni wengi wa usul hawatofautishi baina sabab na illa. Lakini baadhi yao wanasema tofauti ipo sehemu ndogo tu, kuwepo kwa munasaba. Mara nyingi illa na sabab zinafanana, lakini tofauti yake kwenye illa kunakuwa na munasaba. Mfano, kwa nini kuzama kwa jua imekuwa ni wajibu wa kuswali swala maghrib? Kwa nini? Hatujui munasaba, si ndio? Lakini kwa nini sheria imeweka pombe kuwa ni haramu? Ha? Kwa hiyo kulewesha nini? Kwa iskar ni kwa sababu hujui munasaba. Hapa tunajua munasaba, kwa hiyo imekuwa ni illa. Sawa shekhe, kwa nini mwana mama hii ni maana illa nyingine haraka haraka tumesema nini? Kwa nini riba imekuwa ni haramu? Illa yake ni nini? Naam, kwa dhulma. Kwa hiyo tumefahamu munasaba ikawa nini? Ukifahamu munasaba ujue ni illa, usipofahamu munasaba ujue ni sabab. Sawa? Sawa. Mani, kizuizi. Tushazungumzia sharti. Mani ni kizuizi. Sheria imeweka kwamba uwepo wa hedhi kwa mwanamke ni hakuna. Kwa hiyo hii ikiwepo inazuia. Inazuia. Lakini kama hii hakuna haizuii. Sawa? Hii iko wazi. Iko wazi. Tunaosoma wanaohudhuria darasa ya mirathi, kumuua mzazi ni kizuizi cha kutokurithi. Kwa hiyo ikipatikana uuaji inakuwa nini? Inazuia kurithi. Ikosekana uuaji inafanya nini? Unarithi. Iko wazi? Haya, tutoke hapa tuje hapa. As-siha wal fasad, usahihi na ufisadi. Sikusudi ufisadi wa maana mnaifahamu, lakini ufisadi wa jambo. Sala, ili sala iweze kuwa ni sahihi lazima itimie hizi. Ndio tunasema sala ni sahihi. Kwenye ibada Taarifa ya sahihi ni tofauti na kwenye miamala. Kwenye ibada ili useme hii ni sahihi, manake hautotakiwa tena uilete tena sala upya, na dhima yako kwa Mwenyezi Mungu ushaitimiza. Hii ndio inaitwa siha. Lakini siha inaambatana na hizi nne, lazima kuwepo iletwe sharti na vizuilike maana. Uswali swala kwa tahara, umeelekea qibla, kwa rukn na arkan zote uzilete, wajibat zote uzilete, na pia ukae mbali na vizi, ndio swala yako inakuwa ni swala sahih. Sawa mashekhe? Fasid ni aksi ya sahih. Hii tunasema kwenye ibada, kwenye miamala tunasema hii biashara ni biashara ya halali. Nimemuuzia kalamu, sawa, yeye amenipatia pesa. Baada ya muda mfupi anakuja, umesema ni Sheikh? Sikusikii Sheikh. Juma. Anakuja Juma, anasema Sheikh bana, hii kalamu aliyokuuzia Sheikh si ya Sheikh, ni kalamu ya nani? Ya Juma. Je, bei biashara hii, muamala huu ni sahihi? Sio sahihi. Kwa sababu gani? Bi'tu shay'an la amlikuhu, nimeuza kitu ambacho sikimiliki. Kwa hii bei inakuwa nini? Fasid. Ikiwa fasid maana hana uhalali wa kumiliki peni, na mimi sina uhalali wa kumiliki mali, lazima urudishe. Sawa? Mfano mwingine, Yusuf anaambia Sheikh, njoo, nina ndege mzuri sana, tausi. Nikampatia pesa. Twende basi ukanipatie huyo tausi. Anaambia yule kule yuko angani. Hii bei ni sahihi au fasid? Kwa sababu gani? Ma la lam yaqbid. Sawa? Akaniuzia kitu ambacho yeye ni ndege wa kwake kweli, lakini karuka, kashindwa ku amesema bana, huyo asili anauzwa milioni 2, lakini mimi nimekuuzia kwa 100,000 ili uhangaike kumshusha. Sawa shekhe? Hii inakuwa ni fasid. Ikiwa ni fasid maana yake nini? Rudisha, hana uhalali wa kumiliki pesa yangu na mimi sina uhalali wa kumiliki. Na hii inatokea sana kwenye kadhia ya kisheria. Mtu anauziwa kiwanja si chake. Mtu anauziwa kiwanja mtu si cha kwake. Kamleta kama hichi kiwanja cha kwangu, kamuuzia yule, kapewa hela yake, yule tapeli kala mitini. Baada ya muda huyu ameshajenga, ameshafanya kila kitu. Mwenye ardhi asili anakuja. Mwenye ardhi asili baada ya miaka mitatu anakuja, anaona huyu ameshajenga, kashalima, kashafanya kila kitu. Tunasema hii inarudi wapi? Mashekh, inarudi wapi? Sasa wewe ni kadhi. Wewe ni kadhi. Unafanya nini hapo? Unasema asili yake biashara bei hii si sahih, ni fasid. Kwa sababu gani? Huyu kakuzia kitu ambacho si kwa hichi kitarudi kwa nani? Kiwanja kitarudi kwa nani? Mmiliki asili. Asili hakijahama kwa sababu bei ni fasid. Sawa? Kwa hiyo kile kiwanja kitabaki kwa mwenyewe asili. Sasa ukaingia hasara Sheikh. Tunasema kamtafute yule aliye, na wewe ndio makosa. Kwa nini unakubali kuuziwa kitu na bila uthibitisho, bila hati, bila kwenda katika jiha al-mukhtassa kwenda kuhakikisha? Kwa hiyo sheria ya Kiislamu ni sheria iliyonyoka na iliyosimama. Umeelewa? Inshallah Allah ajalie muwe maqudha. Siha wal fasad. Baadhi ya wanazuoni wanatofautisha siha na fasad kwenye sehemu zingine, mfano kwenye haji na kwenye ndoa, lakini tusiingie baina fasid na batil, tusiingie huko. Rukhsa wal azima, rukhsa na azima. Rukhsa ni wathabitun ala khilafi al-asli fa rukhsatun wa qayyidan bisahli. Chochote ambacho kina khalifu asili, hiyo ni nini? Rukhsa. Na Sheikh anasema waqayyidan, na iambatanisha nini? Usahali. Msafiri anaposafiri, badala ya kuswali asili dhuhur raka 4 anaswali raka ngapi? Hii nani anasema 4? Anaswali raka tena, anakusanya dhuhur na Na asr. Hii inakuwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu ni msafiri. Lakini hii imetoa ruhusa kwa sababu imekhalif asili. Asili mtu anaswali raka bila kukusanya, sawa? Azima ndio ile kuswali raka nne bila kukusanya, sawa? Asima ni athabit ala al-asl, rukhsa athabit ala khilaf al-asl. Mashaka iko wazi. Mgonjwa hawezi kuswali isipokuwa kwa kulala, tunamwambia swali kwa kulala. Hii itaitwa rukhsa, sawa? Mashaka iko wazi. Haya, tushamaliza, tumemaliza walillahi alhamd nguzo nzima ya usul fiqh ambayo ni hukumu yake sheria. Imebaki nguzo? Hapana, tumesema ni nne. Nakumbuka sefu ana mahindi yake, kuna mashine, alafu unga, ngano. Ngano tushamalizana nayo. Sasa hivi tunarudi kwenye nini? Mahindi, ambayo ni nini? Dalili, ambayo ni kweli. Mmeelewa leo. Tuendelee au mtaka kupumzika kidogo? Wangapi nataka tuendelee, wangapi nataka tupumzike? Yalla. Anasema al-adilla shar'iyya, dalili za kisheria. Kuna jambo sikulitaja ambayo wanazuoni wa usul fiqh mara nyingi wanaiambatanisha aina za wajib. Wajib inatofautiana kwa mujibu wa malengo na muktadha. Mfano, kuna wajib kwa mujibu wa muda, kuna wajib mutlaq na wajib kuna muwassa wa kuna mutlaq wa muaqqat, na hii muaqqat inagawanyika katika sehemu mbili, mudayyaq wa muwassa. Kuna wajib muwassa na wajib mudayyaq. Kuna wajib muayyan na wajib mukhayyar. Kuna wajib aini na wajib kifai. Naona wengi mnanitolea macho. Almuhim, fardhu ain na fardhu kifaya ndio wajib aini, wajib fardhu ain nini na fardhu kifaya nini? Fardhu ain sasa hivi swala tano adhuhuri, naambia bwana Mu'tasim au Mutawassi, naomba bwana, mimi leo kidogo najisikia vibaya na kikao, nitachelewa kutoka, naomba uniswalie adhuhur badala yangu. Inakubalika? Kwa sababu gani? Hii ni fardhu yani ala kulli al-a'yan. Sheria imelazimisha kila mmoja, ayan ni kila mmoja, ndio maana ikaitwa aini. Usijekajua aini ni jicho. Aini, neno la aini, aini ni lafz ina maana nyingi. Kuna aini chemchem, aini jicho, aini jasusi ni aini, sawa. Aini mtu, kuna aini dhahabu. Kwa hiyo unajuaje hii? Kwa muktadha wa qarina, sawa. Lakini kupiga adhana lazima kila mmoja wetu piga adhana. Haya, sasa hivi zamu ya Khalfan, baada hapo anakuja zamu ya nani? Magufuli, adhana ya dhuhuri hiyo. Anakuja zamu ya Salim, anakuja zamu ya Mahmud. Ni hivyo, sababu hii ni fardhu kifaa. Ukisema aini maana yake kila mmoja lazima, sawa. Ukiona na kuchanganya aini kila mmoja na nini, kwa hiyo kila mmoja ukiona na kuchanganya, sawa. Aini ni jicho, kwa hiyo kila mmoja, sawa. Sheikh, iko wazi eh? Kwenda kumosha maiti wote lazima tukamosha maiti, lakini baadhi yetu, lakini mfano tuseme wote tumefanya mgomo, tumekataa kuadhini, maiti tumemwacha pale, hakuna mtu wa kumosha leo, mgomo leo, wote tunapata dhambi. Lakini baadhi yetu wakitenda dhambi si iko wazi, iko wazi. Haya, muayyan na mukhayyar, wajib muayyan na wajib mukhayyar. Wajib muayyan lazima ufanye hichi kitu, hauna takhyir. Baadhi ya firqa dhala ya batinia wanasema nyinyi mnaelewa nas dhahir, kuna dhahir na kuna batin. Hii batin hii hauwezi ukaijua kama haujasoma Cuba kwa lugha ya sasa hivi. Hii ya batin hii hauwezi ukaisoma kama huna D mbili. Wanasema hivyo, si ndio? Hii ya ndani hii ni watu maalum Mwenyezi Mungu amewapa. Wewe unajua sala ni sala, lakini si sala. Maana fanya mambo ya Kheri. Tunasema hii ma anzalallahu biha, hii ni batil, tena ni dhalun mudhil. Anasema maneno haya, sheria iko wazi, sheria iko wazi. Wanakuambia sala si sala, ndani yake kuna tafsiri. Ni watu maalum ambaye Allah amewapa hizo. Dini gani hii ambayo imechagua baadhi ya watu kuliko watu wote? Wote sisi ni sawa mbele ya Mungu. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimani man ittaqa. Sawa mashekhe, tulikuwa kwenye muayyan na mukhayyar. Sala una khiari ya kuswali, yani kwenye kuswali. Mfano sasa hivi imeingia dhuhur, mimi bwana nimechagua kuswali dhuhur, mwingine amechagua mimi badala ya kwenda kuswali dhuhur nitakwenda kutoa sadaka, inanitosheleza kuswali dhuhur. Hii ni sawa? Hii ni muayyan, ni kitu kimoja, lazima uswali dhuhur. Lakini yule ambaye ameapa thumma hanitha, kisha akaenda kinyume na kiapo chake, anatakiwa afanye nini? Alipe kafara. Kafara ni vitu vingapi? Allah anasema la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi imanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin, kulisha maskini 10. Hapana, hiyo ya yule ambaye amemwambia mke wake fakafaratu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatum, kulisha maskini 10 au kuwavisha maskini, au tahriru, au kuacha huru. Mko watatu, kuna Magufuli, Khalfan, yuko wapi Ahmed? Na Ahmed, watatu hao. Huyu kasema wallahi leo nitahudhuria darasa ya usul fiqh, kisha kala kamtini. Maana yake kaapa kama enda kinyume na kiapo chake, anatakiwa alipe nini? Kafara. Huyu mwingine naye amesema nitafanya hivi, alafu akaenda kinyume. Khalfan naye akasema akafanya kinyume. Sheria imemwekea kafara vitu: kulisha maskini 10 au kuvisha maskini 10 au kumtoa huru mtumwa. Khalfan kaenda kuchagua kumtoa huru mtumwa. Khalfan kaenda kuchagua kuwavisha kwa sababu ana duka la nguo. Bwana mkubwa Ahmed kaenda kulisha. Angalia, wajib ni moja, kutoa kafara, lakini sheria imeweka nini? Takhyir. Imeweka, unaweza ukachagua hii, ukachagua hii, ukachagua hii. Baadhi ya watu firqa na hisi Mu'tazila kama sikosea, wanasema kwamba kile kitendo cha kuwekewa khiari hiyo sio wajibu, kuwajibika haina khiari. Tunasema si sahihi, kwa sababu hapa tuseme Khalfan kaacha zile zote tatu hakufanya, anapata nini? Kwa kupata kwake dhambi ni inaonyesha kwamba hii kitu ni, lakini sheria kwa uwepesi wake ikamwekea takh. Sawa mashekhe? Kwa hii wajib muayyan na wajib mukhayyar, wajib muwassa na wajib mudayyaq. Kwanza kabla yake kuna wajib mutlaq na wajib muaqqat. Wajib ambayo haina muda, kusema ukweli ina muda wake, kwamba unatakiwa useme ukweli kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 8. Baada hapo unaruhusiwa. Ipo hiyo. Kwa hiyo toka umezaliwa, umekuwa, akili imekomaa mpaka unafariki, wewe ni kusema kweli, wewe ni kumwamini mwenye kuwafanyia wema wazazi wawili, na daima unapumua na akili ipo. Sawa? Hii ni mutlaq, haina muda, haina muda. Sawa mashekh? Haya, lakini kuna nyingine ambayo yenye muda, sheria imeweka muda. Mfano dhuhuri ina muda wake mpaka asr na muda wake mpaka muda. Sawa mashekh? Lakini hii ambayo imewekewa muda ina aina mbili: yenye muda ambayo imebanwa na muda ambayo ni muwassa. Kubanwa nini na muwassa nini? Kubanwa manake huu muda ambao sheria imeweka hauwezi ukafanya tendo lolote, ibada yoyote isipokuwa hiyo ibada. Mwezi wa Ramadhani inaanza tarehe ngapi? Kwa ndama mwezi. Jibu zuri sana. Inaanza Ramadhani 1 mpaka Ramadhani 29 au Ramadhani 30. Ndani hizi masiku haya, mwezi mzima huu, unaweza ukafunga saumu ya nidhri au saumu ya Arafa. Ya saumu ya Arafa hii ana muda wake, au saumu ya sunna ndani ya Ramadhani.
Kwa hiyo haikutoshelezi muda huu isipokuwa somo Ramadhani. Hii inaitwa nini? Mudhayyaq. Imebanwa. Sawa? Lakini muwassa, unaweza ukaswali sunna ukaswali na dhuhuri. Hii ni sawa mashekhe? Tayeb. Fungu la pili au aina ya pili ni adilla ash-shar'iyya, ambayo tumesema nini? Ni mahindi. Sija mtu akashtuka nyuma ya kamera akasikia mahindi, lakini tulishatolea mfano. Mashaikh, dalili za kisheria zimegawanyika sehemu. Weka hapa machoni, ij'alha nasba ainik. Dalili za kisheria zimegawanyika sehemu, kuna ambazo haijatokea mzozano ndani yake. Si mzozano maana yake kuvutana, muttafaq, ambazo ziko nne. Kuna mukhtalaf ambazo zipo aina nyingi. Sawa? Katika dalili bora tuandike, si ndio? Bismillah. Tunafuta hapa. La ilaha illallah. Sheikh, adilla ash shar'iyya. Kuna muttafaq na mukhtalaf fihi. Sawa Sheikh? Khalid ameenda wapi? Muttafaq na mukhtalaf fihi. Muttafaq ziko nne tumesema. Ya kwanza hakuna mashaka. Ya kwanza Qur'an. Ya pili mashekh Sunna. Ya tatu al-ijma'. Ya nne qiyas. Mashekhe, tuanze na muttafaq. Hii hakuna mzozano ndani yake. Madhahib zote nne zimekubaliana. Imam Shafi'i adila zake za kisheria nahisi ni 5. Imam Malik anazo 8 au 11 kama sijakosea. Hanabila ndio wanazo nyingi. Maliki au Hanabila, kumbukumbu kidogo imenitoka. Ahnaf wana kama 7. Lakini wote wamekubaliana katika hizi 4. Wametofautiana katika zingine nyongeza. Sawa? Qur'an kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio asili ya marejeo yo. Hii ndio chimbuko la istinbat, chimbuko la dalili zote ni Qur'an, haina ma kisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutasoma hii moja moja, kisha al-ijma'. Ijma' nini? Wengi wanachanganya, wanafunzi wengi ambao tulikuwa pamoja kwenye kusoma usul fiqh wanachanganya baina ijma' na umeona ijma' na jimaa. Ijma' na jimaa na jimaa. Jimaa ni kitu kingine na shughuli yake nyingine, kikao chake kingine, na ijma' ni shughuli nyingine, kikao chake kingine, kile kitu tofauti. Imetofautiana hamza. Jimaa ni tendo la ndoa, jimaa bila hamza. Ijma' ni kukubaliana, itifaqi. Sawa? Sija kuchanganya baina vikao viwili. Sawa mashekh? Qur'an, Sunna, kuna baadhi ya firqa wamekhalif, wamekataa ijma. Baadhi mfano wao ni Mu'tazila. Mu'tazila walikataa ijma, lakini tunasema kauli yao ni dhaifu. Kwa hiyo itabaki bado katika fungu ya muttafaq. Sawa? Qiyas. Qiyas nini mashekh? Qiyas kupima. Kupima kitu gani? Manake una asili na una far'i yako. Unaichukua far'i unaiunganisha na asili kwa illa, kiambatanishi, kisha unatoa hukumu. Sawa? Mfano, Qur'ani au Sunna imeharamisha pombe. Imeharamisha pombe.
Mnakumbuka mwanzoni tulisoma kuhusu jambo la illa. Mnakumbuka illa? Tukasema sababu na illa wanazuoni wengi hawajatofautisha, lakini kitu ambacho chenye munasaba kinaitwa illa. Tukasema illa ya kuharamishwa pombe nini? Ulevi. Lakini sasa hivi imepatikana kitu kipya, sitaki kufanya majina hayo ya najis, usichafue kikao chetu, lakini jina jipya la pombe. Kuna jina jipya. Akaja mlevi mmoja anakuambia innamal khamru wal maisiru wal ansab, hii si khamr, hii ni kitu fulani, hii ni machungwa. Sawa? Sisi tunasema nini? Madama kuna nini? Illa ambacho ni kiambatanishi, unaipa hukumu ya far ambayo yeye ameita machungwa, hukumu ya asili ambayo ni nini? Pombe. Hukumu yake mwishoni inakuwa nini? Ulevi. Haram. Siko wazi? Kwa hiyo qiyas inategemea nini? Lazima kuwe na dalili asili ambayo wewe unaiegemeza kwa kitu hichi kipya. Kwa hii inakusaidia kujua, inakusaidia kuifanyia ahkam tatbiqia ya Uislamu katika kila zama na sehemu. Mfano mwingine, sasa hivi vijana wamekuja na kilevi cha moshi. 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 Amesitaji jina lakini moshi. Kinywaji, sasa si kinywaji. Kuna kitu moshi ukivuta tu unajihisi umefika India. Sawa? Tunasema hapa illa nini? Ulevi. Kwa hiyo itabeba hukumu ya haram. Sawa mashekhe? Haya, tuingie kwenye jambo kidogo gumu. Qiyas. Kwa sababu gani naeleza qiyas? Hatutazungumzia qiyas kwa sababu qiyas kidogo iko itawasumbua. Tutapita. Lakini nyinyi taktafuna biidhnillah kwa haya maneno ambayo nawaeleza. Kwa hiyo kuna asili, far', illa ambacho nini? Kiambatanisha au mfanano baina hichi na hichi, kisha unaipa anamwangalia Khalfan. Khalfan nini? Asili eh? Kavaa kanzu nyeupe, anapita njiani. Na kila siku mimi namjua Khalfan huyu ni mwanafunzi wa thanawi. Sawa? Namfahamu Khalfan ni mwanafunzi wa thanawi. Namkuta saa ikishafika saa 2 kamili anatembea na wai maahad. Nikaona nyuma yake kuna kijana mwingine ambaye simjui. Kijana ambaye si Khalfan ni asili eh? Kijana huyu atakuwa nini? Fara. Huyu kijana simjui, lakini alivyo ana wasfa kama wa kavaa kanzu nyeupe vile vile, kwa sababu anavaa kanzu nyeupe asubuhi tena anakimbizana kuwahi tabur. Huyu si mwanafunzi wa shule, mwanafunzi wa maahad. Sawa? Kwa sababu kuna illa, mfanano. Kuna mfanano hapa baina Khalfan na huenda hii maneno yangu ni inaegemea katika aina miongoni mwa aina za qiyas, bali qiyas shabah, lakini mimi nataka mpate taswira nzima ya qiyas. Kwa hiyo nikampa hukumu ya huyu ambaye simjui, hukumu ya Khalfan ambaye ni mwanafunzi wa aya. Asili iko wapi? Far'i iko wapi? Illa iko wapi? Hukumu iko wapi? Pazito eh? Asili tunasema ni Khalfan ambaye nimemfananisha na mtu, far' ambayo simjui ambaye nini? Kijana. Naam. Illa nini? Mfanano wa mavazi, ule uharaka wa kuwahi, sawa. Saa nyingine uone kitabu, wote wamebeba kitabu, sawa. Hukum nini? Nikawapa wote ni wanafunzi wa. Kwa hiyo huyu far' akabeba hukumu ya asili. Juisi ya machungwa ambayo huyu anadai imebeba hukumu ya pombe kwa sababu ya uwepo wa illa. Shekhi, kwa wazi? Qiyas inatosha kwa maelezo haya, hatutoingia sana, sawa. Ijma qiyas. Baadhi ya wanazuoni, mfano kwenye Uislamu kuna madhahibu ngapi? Madhahibu ya kifiqhi minne. Maliki, tuanza na Hanafia, Shafiia, Malikia, Shafiia, Hanabila, wanne, si ndio?
Ilikuwepo madhhab ya tano lakini imepotea, madhhab ya Adh-Dhahiriyya ambayo muasisi wake ni Daud Adh-Dhahiri. Mfuasi wao ambaye ni mashuhur sana ni Ibn Hazm. Mwa kumsikia Ibn Hazm, sahib al-Muhalla, Ibn Hazm al-Andalusi. Huyu alikuwa ni katika madhhab ya Dhahiri. Hawa Dhahiria walikataa qiyas, lakini cha kushangaza kwenye vitabu vyao na hukumu zao na njia yao ya kutohoa hukumu za kisheria wanatumia hii wanaita khilaf lafdhi, manake haina athari kwenye nini? Kwenye tatbiq. Sawa? Ijma' ni kukubaliana wanazuoni mujtahidin wale ambao tumewataja kule, sawa, wazama fulani kwa jambo fulani, na hii zama yao ikapita. Hii ndio ijma'. Tutazungumzia moja moja inshallah. Hizi ni adilla muttafaq fi Quran, Sunna, ijma', qiyas. Adilla mukhtalaf fi, ya kwanza madhhab sahabi, madhhab au kauli ya sahabi. Kwa makini, haikusudiwa hapa ijma' ya masahaba. Sahabi amesema neno kisha ikasambaa kwa masahaba wote na hakuna aliyempinga. Hii si mukhtalaf. Hii inaingia kwenye nini? Ijma' ya masahaba. Sawa? Shar'u man qablana, sheria ya watu waliotutangulia, sheria ya Nabiyullah Ayub, Nabiyullah Yaqub, Ibrahim, Musa, Isa. Je, ni sheria ya kwetu? Hii tutazungumzia pia. Almaslaha almursala, maslahi ambayo haijaja sheria kuamrisha wala kukataza. Mfano, tutoa mfano mzuri hapa. Tusema mataa barabarani. Kuna sehemu imeandikwa kwenye Qur'ani kuhusu mataa barabarani. Kuna sehemu imekatazwa kupanda gari. Kuna sehemu nini? Lakini inaingia katika maslahi. Sawa? Ya nne, istihsan. Istihsan ni una dalili kama una masala kama tatu nne, zote zinafanana, lakini unaiondoa hii kuipeleka katika masala nyingine kwa dalili nyingine, tawachanganya. Hii itakuja. Sawa? Ya mwisho istishab. Istishab ni kufuatiza. Sasa hivi asili ya mtu hajakalifishwa kwa isipokuwa ile dalili kwamba kafaradhishiwa sala tano. Tunasema al-aslu fi al-ashya al-ibah, ndio hii istishab. Wal aslu fi al-ibada at-tawqifiyya. Haya, tuende kwenye Qur'an sasa. Qur'an imegawanyika sehemu mbili. Kuna Qur'an mutawatir na kuna ahad. Mutawatir nini, ahad nini? Ndio maana nikamwambia usul fiqh, au sijawaeleza hii? Na hisi sijawaeleza. Usul fiqh ni elimu mama. Kwa nini elimu mama? Imekusanya fani tofauti katika somo moja. Tumeanza kuzungumzia mambo ya kisheria fiqh. Sasa hivi tunaanza kuzungumzia mambo ya Qur'an. Tutaingia kwenye mustalah alhadith. Tutaingia kwenye mambo ya lugha. Hizi zote, hii yote ni nini? Usul fiqh. Imekusanya fani tofauti. Maana ikawa wanafunzi wengi wanapata tabu kwenye usul fiqh, kwa sababu yenyewe ni fani tofauti. Sawa mashekh? Tayib. Qur'an iko Qur'an aina mbili. Hakuna Qur'an aina mbili. Qur'an ni moja. Lakini nakusudia upande wa ufikaji kwetu, kufikishwa. Qur'ani kuna qiraa ngapi? Mashekh, kuna qiraa ngapi? Saba. Baadhi nimesema 10 nimesikia. Wanazuoni hivyo hivyo wamekhtalifiana. Imam Nawawi anasema qiraa mutawatira ni saba ya maimam saba, ambayo Asim, Nafi', nani Abu Amr al-Basri, Hamza al-Kisai al-Kufi, Abdullah ibn Amir na Abdullah ibn Kathir. Saba hawa ndio nani? Ndio qiraa mutawatira. Tofauti na hizi qiraa saba si mutawatir. Imam Nawawi anasema hivyo. Lakini Ibn al-Jazari pamoja na Sheikh al-Islam Zakaria al-Ansari al-Shafi'i wanasema, na al-Baghawi kama sijakosea, wanasema kwamba qiraa ni 10 si saba. Kwa wale saba ongeza watatu ambayo Ambayo nani nani? Tunazungumzia mambo ya qiraat sasa. Almuhim, wanazuoni wamesema 10, wengine wamesema 7. Kwa hiyo tofauti na hizi 7 au 10 ndio qiraa shadha. Shadh nini? Ni yule ambaye ni thiqa ana khalif yule ambaye ni thiqa zaidi. Sawa? Inaitwa shadh. Sawa? Hii mustalah alhadith mashekh. Almuhim, Quran mutawatir, qiraa mutawa ambazo zimethibiti katika nini? Wanazuoni 10 wale qurra 10 ambao kila qari ana riwaya, zikaja riwaya ngapi? 20. Na kuna tariq Shatibia na tariq Taibatu an-Nashr. Tusiingie kwenye qiraat, inatosha. Usul fiqh sisi tunachombeza tu. Kwa tofauti na hizi qiraa 10 ni qiraa shadh. Sasa hizi qiraa shadha Ahmed na Khalfan, je, inatumika, inatambulika kama ni Qur'an? Hapa ndio usul fiqh. Mashekh, amjai kuna mtu akiswali? Mbona mnashangaa? Nimeuliza swali gani? Kuna swali nimeuliza mashekh.
La shadh na ni Qur'an au si Qur'an?
Kwa hiyo Qur'an kuna qiraa mutawatira na qiraa shadha. Qiraa mutawatira, mutawatir ambazo ni ngapi? Watu 10, qiraa 10. Na kuna qiraa shadh mutawatir. Hii mutawatir ndio ambayo tunaisoma. Sisi tunasoma qiraa gani? Hafs an Asim, ambayo ile Asim nakutajieni hapa. Sawa, sababu Asim ana wanafunzi wawili au riwaya mbili ambayo ni Hafs pamoja na Shu'ba. Sawa, sisi tunatumia njia ya Hafs. Sawa? Mutawatir ni Qur'an. Wote tunakubali ni Qur'an. Na pia ni hujja, ni hujja qat'iyya. Ni hujja, ni hoja. Lakini kuna qiraa shadh au qiraa shadha. Hii qiraa gani? Mfano Abdullah ibn Mas'ud alisoma baadhi ya riwaya, alisoma kwamba mnakumbuka tulisoma aya ya kafara ya kiapo mutawassis, mnakumbuka? Mnakumbuka? Mnakumbuka mashekh? Yasema la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman fakafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru. Kakosa hizi zote tatu, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum. Ibn Mas'ud hakusoma fakafaratu thalath, fakafaratu nini, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam. Qiraa mutawatira ni fasiyamu thalathati ayyam. Rudieni, fasiyamu kufunga siku tatu, si ndio? Lakini kuna qiraa shadh au qiraa shadha wamesoma nini? Fasiyamu thalathati ayamin mutatabi'at, kufunga siku tatu, lakini kuna nyongeza hukumu hapo kwa kufuatiza. Je, Qur'an tunaweza kusoma fasiyamu thalathati ayamin mutatabi'at? Nasema hii si Qur'an, si tena. Baadhi ya wanazuoni wanasema ni haram kuisoma qiraa shadha kana kwamba ni Qur'an, sawa. Lakini je, tunaweza tukaitumia kama ni hoja ya kisheria? Tunatumia sababu sahabi hawezi kama ametoa mfukoni, huenda ni tafsiri ya Qur'ani, yeye akajua ni ya aya, sawa. Mfano mwingine Suratul Maida, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Imekuja qiraa ya Aisha, faqta'u ay aymanahuma, mkate kulia, mkono wa kulia. Qiraa mutawatir haijaeleza kulia au kushoto. Qiraa shadha imeeleza kwamba ni mkono wa kulia. Tunaitumia kama ni hoja. Mwizi akiiba anakatwa, si sisi, ni mahakama. Watu wengi wanafahamu vibaya, wanafahamu hizi hukumu za kisheria hizi ni nini? Ni mmoja kamata mwizi pale, kamwona atapanga, kata mkono. Si sawa. Sheria hii imekuja kuhifadhi Maqasid ya sheria ni tano: hifdhu an-nafs wa hifdhu an-nasl wa hifdhu ad-din wa hifdhu al-mal wa hifdhu al-a'rad. Ni inahifadhi heshima ya mtu, inahifadhi mali ya mtu, inahifadhi nafsi ya mtu, inahifadhi dini. Sawa? Kwa hiyo lazima hizi hukumu ili kuweza kufanya tatbiq lazima kuwepo kwa mahakama ya kisheria ambayo inasimamia ili mambo yasiende holela kwa holela. Asikuwa na elimu ndio siku zote wanaleta maajabu. Sawa? Faqidu shay la yu'ti. Quran tumemalizana nayo. Sawa? Mutawatir na shadh. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashaikh, sunna imegawanyika sehemu ngapi? Mnaosoma hadithi, mustalah hadithi. Sidhani kama mmewahi kusoma mustalah. Mmesoma mustalah hadithi? Inshallah nawaahidi tukianza tena mustawa mwingine mpya tukumbushane, ikiwa wiki ya semina au wiki ya daura, inshallah tutakuwa na daura kwenye mustalahul, nikumbushe sawa. Quran, sunna. Sunna inagawanyika sehemu tatu mashekh, ni ima qaul au fi'li ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au iqrar au taqrir, yote sawa. Ima Mtume aseme au kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au nini, iqrar, kuthibitisha rasuli au kuthibitisha. Sawa mashekh. Mfano wa sunna qawliya, tumesema sunna nabawiyya ni nini? Ni qaul, fi'l au iqrar. Imam Shafi anasema kwenye risala, kitabu chake Risala ambayo tumesema ni usul fiqh, siku zote sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni inakuja kuiweka wazi nini? Quran. Ima imekuja lafzi ya umum, Quran inafanyia takhsis, au lafzi ya itlaq, Quran inakuja, sunna inakuja kufanyia taqid, au inakuwa ni mujmal, inakuja sunna kuifanyia tabyin. Kwa hiyo sunna ni sharh ya Quran. Sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema qad utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu, nimepewa Quran na mithili ya Quran. Anakusudia nini? Sunna. Ukiona kwenye Qur'ani imekuja kitabu pamoja na hikma, unajua kitabu ni Qur'an, hikma ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa mashekhe? Sasa kuna amesema fi'il, kitendo, kauli na iqrar. Sawa? Kauli, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutaizungumzia kwenye qismu ya tatu ambayo ni tariqul istinbat, ambayo ni dalalatu al-alfadh, aina ya utohoaji upande wa mabhathi ya kilugha, ndio tutaizungumzia nini maneno ya Mtume, kwa sababu maneno ni kama maneno ya Qur'ani. Kwa hatuzungumzia sasa hivi hapa, lakini hapa kitu ambacho tutazungumzia ni fi'l, kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nataka muwe makini, au hata kama mnataka kupumzika dakika 5 sawa. Sababu hapa nataka kidogo mnipe akili yenu, masikio yenu, kila kitu. Daura inaisha saa ngapi? Saa 6:30. Maana baki dakika 15 tu tumalizie. Matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna matendo ambayo ni special ya kwake yeye peke yake, mukhtas bihi. Haya matendo ni ya Mtume, hana ushirika ndani yake sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Mfano, Mtume alikuwa na wake wangapi? 11. Lakini muumini wa kawaida au sisi mwisho ni wake. Kwa hiyo ni ile ni ya khalisatan laka min duni almu'mini, special kwa ajili yako tofauti na muumini. Hii ni khasais ya Mtume. Sala ya witri ilikuwa ni wajibu kwa Mtume, ilikuwa tusi wisal kwenye saumu. Mtume alikuwa anaunganisha, alikuwa anafanya nini? Saumu siku anafunga leo, anaunganisha usiku wenye hali mpaka siku ya pili. Masahaba wakajaribu, baadhi yao iliwapata mashaka mpaka ikaonekana alama ya kutaka kukata roho. Aliunganisha. Mtume akasema nini? Msiunganishe.
Wakamwambia lakini anta tuwasil ya Rasulullah sallam, wewe unaunganisha Mtume. Akasema inma yut'imuni rabbi yasqini. Kwa hii ni special kwa Mtume. Kuoa bila wali ilikuwa ni special kwa huwezi leo kesho kwenda kuoa mtoto wa watu umeenda kumuoa bila idhini ya wali wake. Hii si sahihi. Kwa sababu gani? Hii special ni kwa ajili ya Mtume. Sawa? Kwa kuna matendo ambayo ni special kwa Mtume. Hapa hana ushirika na mtu mwingine. Sawa masheikh? Tayib. Kuna mfano mwingine nimesahau ambaye ni maalum kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zimeisha na hizi. Almuhim, kuna fi'il matendo mengine ya Mtume ni min haythu aljibiliyya, aljibilli waladi. Mtume kafanya haya matendo au kafanya kitendo hichi kwa sababu tu ya kiubinadamu. Mfano kula, kuvaa vazi. Mtume hakufanya hii kwa njia ya ibada, lakini njia ya kibinadamu. Lakini min alhaithiyya walkayfiyya huenda ikawa ni ibada. Mfano Mtume alikuwa akila anakula kwa vidole hizi vitatu vinne hivi, alikuwa anakula kwa vidole. Unaweza ukala wali kwa vidole vitatu. Mimi nashangaa watu wanasema cha Mtume, lakini cha ajabu Mtume kipindi chake kulikuwa hakuna wali. Sawa? Mtume hajai kula wali. Sawa? Sawa Sheikh? Sawa. Kwa hiyo kumwiga Mtume kwenye njia ya ulaji, hiyo ni nini? Ni sunna. Sunna, nini ni sunna? Lakini kula kama kula ni kitu jibili. Sawa? Kukidhi haja ni kitu jibili. Lakini njia ya kukidhi haja ukifuata sunna ya Mtume Muhammad sallam, hiyo ni nini? Ni sunna, ni ibada. Sawa mashekhe? Mfano Mtume kulala kwa Mtume ni nini? Jibili, binadamu Mtume analala, lakini njia ya kulala ukimwiga Mtume unapata. Mtume alikuwa akilala kwa ubavu wa kulia. Sawa? Tayib. Kuna kitendo kingine Mtume anafanya kwa ajili ya kuweka wazi bayani. Sawa mashekhe? Mfano atakayeniletea idadi hadith Qur'ani au hata hadithi ya kwamba Mtume Muhammad sallam aliswali rakaa tatu swala magharibi, tampatia zawadi. Qur'ani imekuja imesema nini? Aqimi salata duluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa Qur'an al-fajr, na Qur'an al-fajr kana mashhuda. Nyakati tatu, lakini kaifia yake imekuja kwenye. Kwa hiyo kitendo cha Mtume kuswali dhuhur raka 4, asr raka 4, maghrib raka 3, isha raka 4, hii nini? Ni bayani, kuweka wazi ile. Na hapa tunawashika watu fulani. Wasema Qur'ani imesema nyakati tatu. Kuna wanaotokana masahaba hao wanaunganisha swala, wanaswali kama wasafiri, baadhi ya firqa ya wanaotokana masahaba. Usichafue majlis. Sawa mashekh? Wanatumia aya. Tunasema sunna ya Mtume inaweka wazi aya. Wudhu imekuja kwenye Qur'an, fardhi za wudhu. Sawa? Lakini kuna hukumu zingine za kisheria zinakuja mujmal. Mtume Muhammad au hadithi za Mtume zinakuja kuweka tafsil bayani. Hii inakuwa ni fi'l bayani. Sawa? Ya kwanza tunasema mukhtas bihi, special. Ya pili jibili, adi, kibinadamu. Sawa? Ya tatu tumesema bayani. Ya nne ibadi, amefanya hivi kwa ajili ya qurba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunamwiga, inakuwa ni qurba kwetu. Ya tano iqrari, Mtume anakadirisha, anaidhinisha. Mfano kwenye naam, ililetwa Khalid ibn Walid radhiallahu anhu, alikuwa kila kenge, si kenge huyu, kenge wa kwenye jangwa la Kiarabu, anakuwa ni mdogo ambaye anafaa kuliwa, anakuwa ni mdogo. Mtume akanyosha mkono kula, akauliza, akaambiwa hii ni, akauliza hichi nini, akaambiwa kwamba hii ni huyu ni kenge. Mtume akarudisha mkono, Akasema hii watu wangu hawajala, mimi sikijui. Lakini Khalid bin Walid kula, Mtume aliidhinisha au hakuidhinisha? Aliidhinisha, si ndio? Kwa hii inakuwa ni iqrari. Nyingine hadithi ya Ibn Umar. Ibn Umar anasema tulikuwa tukisema kipindi cha Mtume, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora ni nani? Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman. Na ilikuwa ikimfikia Mtume, lakini Mtume alikuwa hatu katazi. Hii inaitwa nini? Iqrar. Inaitwa iqrar. Kuna masala ya mwisho tumalizie kwenye upande wa fi'li ya Mtume. Jambo liki au tuache tutaje tu jambo likigongana baina ya kwamba ni kitendo cha Mtume hichi, je, ni kwa njia ya kuabudu au hii kitu ni jibili kiubinadamu? Hii kitendo cha Mtume hichi amefanya kitendo hichi kwa njia ya ibada au kwa njia ya ubinadamu? Ikigongana hatufahamu iko wapi iko wapi, tunafanya nini? Mfano, Mtume alikuwa siku ya Eid akienda viwanja vya Eid, alikuwa njia anayokwenda tofauti na njia anayorudi. Je, hii ni amefanya hivi kwa ajili ya ibada, kwa njia ya ibada, au amefanya hivi kwa njia ya nini? Kwa njia ya ubinadamu wa kawaida. Mashekh, nyinyi ndo wanazuoni sasa. Ubinadamu. Wengine kwanza, kwa nini Mtume alikuwa anafanya hivyo? Ili kwa sababu alikuwa akimtukuza Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu. Sasa anataka kila ardhi unyayo wake unaogusa ardhi iwe neno la Mwenyezi Mungu imesambaa. Sasa hii kiubinadamu au kiibada? Kauli ya kwanza mmefuta. Wanazuoni wamevutana, wengine wanasema ni ibada, wengine wakasema ni binadamu. Lakini sisi kaida kwenye madhhabi yetu ya Kishafii tunasema ikigongana hatujui hii ibada au binadamu, tunaegemeza upande wa ibada. Tunasema hii ni taabudi, kwa hii ni sunna. Pia Mtume alipofanya Fath Makkah, njia aliingia na njia ilitoka ni tofauti. Naam. Taqsimu al-khabar bi'tibar tariq wusulihi ilayna. Hapa sasa tunaingia kwenye mustalahu alhadith. Ndugu zangu, habari au hadithi kutufikia kwa njia ya ufikaji ni ima nini? Ni ima kwa njia ya mutawatir au si shadh au ahad. Mutawatir hapa ma yarwihi, kwenye kila tabaka ya sanad ya hadithi ile kuna watu wengi zaidi, kuna watu wengi mno. Hii inaitwa mutawatir. Kuna tabaka ya masahaba, mfano hadithi moja umesikia masahaba 200, kisha tabaka ya pili, ngazi ya pili ya tabi'in wakasikia zaidi ya 200, kisha kila tabaka inavyozidi kushuka watu wanasikia wengi. Hii inaitwa nini? Haina idadi maalum, lakini ule wingi. Tena kuna mustanaduhum ila mahsus, wamemwona mtume au wamemsikia. Hii inaitwa mutawatir. Mfano hadithi mutawatir. Mutawatir ni chache sana. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote atakaye nizuilishia uongo tena kwa makusudi, kwa makusudio au kwa makusudi, aandae makazi yake motoni. Hii ilikuwa nini? Subhanallah, ni hadithi masahaba wengi wamesikia hii, na matabi'in wengi wamesikia kama sahaba, na matabi'in wamesikia wengi kutoka kwa, ndio ikafika daraja ya mutawatir. Hadith ahad ni ile ambayo iko aqal rutba min mutawatir, na hizi zinagawanyika. Ahad kuna gharib, kuna aziz, kuna mashhur. Hizi ni Aina za ahad. Gharib moja katika zile ngazi za mapokezi. Tusema ngazi ya kwanza ni nani? Masahaba. Ngazi ya pili, ngazi ya tatu, kwa sababu kwa Imamu al-Bukhari kwake sanad ni watu ni ngazi tatu. Sawa mashekhe? Katika ngazi ile unaangalia idadi ya chini kabisa. Mfano hadithi wengi mmehifadhi, inamal a'malu. Ngazi ya masahaba, ngazi ya sahabi nani? Umar bin Khattab. Hakuna alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya isipokuwa nani? Umar. Kwa hii ikiwa ni mmoja kwenye ngazi, ni mtu mmoja anaitwa nini? Usije kujua gharib ni dhaif, sio dhaif, lakini mustalah imepewa kwa ili kuweza kudhibiti hii elimu. Sawa? Ni Umar bin Khattab. Ngazi ya matabi'in wamesikia watu zaidi ya 70 waliomsikia Umar bin Khattab. Tena kuna sehemu nyingine anasema Umar bin Khattab alikuwa mimbarini akisema maneno. Kwa hiyo wamesikia watu wengi. Hatman ikiwa baada hapa watu wengi wamemsikia, hawa watakuwa nini? Wengi zaidi. Si kila muda unavyozidi kwenda mbele, kila futuhati za Kiislamu zinavyokuwa nyingi, kila watu wanavyokuwa wengi katika masahaba walikuwa wenye kusafiri na matabi'in pia walikuwa wenye kusafiri kueneza dini, si ndio? Kwa hiyo wewe usiangalie hapa wala hapa wala hapa. Huenda katika ngazi hii tu ikawa ni mutawatir idadi 400, lakini kwenye tabaka ya sanad ile uangalie wingi, unaangalia uchache. Sehemu gani kuna uchache? Kwenye ngazi ya sahaba bani Umar bin Khattab ikawa ni gharib. Sawa? Gharib inaingia hapa aziz mashhur. Na pia kwenye kukubalika kwa hadithi au kukataliwa kwa hadithi, mgawanyo kukubaliwa kukataliwa, kuna hadith dhaif, lakini kwenye usul fiqh unasema kuna alhadith almusnad wal hadith almursal. Hadith mursal kwenye mustalah alhadith ni kitu kingine kabisa tofauti. Sawa mashekh? Jamani, naona kama mnaanza network inaanza kupotea. Vumilia ni kama dakika 5. Mgawanyo wa hadithi kwa njia ya kukubaliwa na kukataliwa. Hii hadithi imekubaliwa au haijakubaliwa. Mutawatir hii haina shaka. Hii moja kwa moja ni kwa sababu hakuna ihtimali ya hawa wamesema au wamezulia, hakuna. Sawa mashekh? Ahad sasa ndio panahitaji uchambuzi. Tumesema hadith sahih, hadith hasan, hadith dhaif. Hadith sahih, hasan, dhaif. Lakini asili ni hadith maqbul na hadith mardud. Hadithi iliyokubaliwa na hadithi sio sahih na hasan inakubaliwa. Sawa. Sahih lazima kuna sharti tano. Yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi ila muntahah. Sawa. Ni mapokezi ya hadithi kuwa na sharti tano. Ikipungua moja miongoni mwa masharti haya tano inakuwa inahamia kwenye hasan. Mfano, sharti ya kukubaliwa kwa hadithi lazima mmoja katika wapokezi awe ni dhabit. Dhabit nini? Mwenye Yusuf, mwenye kudhibiti, kuhifadhi. Ima kuhifadhi kwa kifua, hifdhu suduri au hifdhu as-sutur, au kuhifadhi kwa kuandika. Sawa mashekh? Iko wazi? طيب, kuna hadith sahih, hadith hasan, hadith dhaif. Dhaif ni aqsam. Miongoni mwa hadithi ambazo ni mfano tumesema mursal, lakini kwenye wanazuoni wa usul fiqh wanasema musnad wa mursal. Musnad maana yake imetimia sanad, hakuna shimo kwenye mapokezi, sawa, kwenye sanad. Lakini mursal ambayo haijatimia.
Kuna watu wanakusubiria wako hapo nje ya gari yako.
Sawa. Kuna hadithi ambayo haijatimia nini? Haijatimia isnad. Sawa mashekh? Ambayo haijatimia isnad, mfano mursal. Mursal ni ومرسل منه الصحابي سقط وقل غريب ما روى راو فقط ومرسل منه الصحابي أو التابعي سقط. Sawa. Mursal hii ndo sanad.
Tumesema hapa ni Umar ibn Khattab, si ndio? Hapa Imam, tuseme Imam al-Bukhari. Sawa. Kwa kuna mtu mmoja wa pili. Mursal ni huyu Imam Bukhari au huyu au huyu. Aiegemesha hadithi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasipo na kumtaja mtu wa juu yake. Madhhabi yetu Imam Shafi'i, wa Imam Shafi'i alikuwa hakubali kupokea au kuitumia hadithi mursal isipokuwa ije hadithi nyingine mursal nyingine au ije kauli ya jamahirul ulama ambayo inaipa nguvu hii kuweza kutumika katika misingi ya kisheria. Sawa mashekh? Isipokuwa marasili ya Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib ni tabi'i, ni sayyidu tabi'in, ni tabi'i. Kwa hiyo yupo katika ngazi ya pili. Wanasema Sa'id ibn Musayyib mara nyingi alikuwa akisema amesema Mtume, hataji kasikia kwa sahabi gani. Yani sasa hivi mimi sijifananishi na Mtume waliyadhu billah, lakini natoa mfano. Tuseme Ahmed au Haj ni mwanafunzi wangu, amesikia mimi nikisema maneno, lakini mtoto wa Haj mimi hajaniona. Tuseme mimi nimefariki kabla ya Haj kupata, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Sawa mashekh? Anakuja mtoto wa Haj anasema nimemsikia Abdullah akisema hivi. Tunasema wewe hujamwona Abdullah. Na tuchukulie kamera hakuna, ni kipindi cha kabla ya teknolojia. Tunasema wewe hukumwona Abdullah. Baada alitakiwa aseme nimemsikia baba yangu Haj, alisikia kwa nani? Said Musayyib hakumwona Mtume, lakini alikuwa akisema amesema Mtume. Masahaba wakaja, wanazuoni wakaja wakaifungua au wakafanyia utafiti, ikaonekana kwamba Said ibn Musayyib alioa mtoto wa kike wa nani? Wa Abu Huraira. Kwa hiyo hizi hadithi nyingi unazozisikia hataji, kwa sababu hawezi kusema nimemsikia mke wangu, amemsikia baba yake, kamsikia Mtume. Kwa hiyo anaipeleka moja. Kwa hiyo marasili ya Said Musayyib alikuwa akikubali kwa sababu ni sahihi. Sawa. Kitu kingine ambayo huweza mara nyingi mkaisikia ni muallaq. Mimi kusikia muallaqat ya Bukhari. Muallaq mursal tumesema hapa ndo kuna shimo, si ndio? Muallaq hapa ndo kuna shimo. Yaani Bukhari hamtaji shekhi wake alisikia. Anakwenda moja kwa moja kwenye ngazi ya juu. Sawa. Hii tunasema ni muallaq. Imam Bukhari alikuwa akisema, mfano hadithi yake kwenye Sahih Bukhari anasema yati zaman ala ummati yastahiluna al-hira wal-harira wal-ma'azif. Hii ni hadithi muallaq. Hajataja sanad. Hii ni katika mifano ya dhaif, lakini hadithi hii ni sahih. Muallaqat ya Bukhari ni sahih kwa sababu Imam Ibn Hajar al-Asqalani amefanya utunzi wa kitabu anaita Taghliq at-Ta'liq. Ta'liq si shimo mwanzoni, akaenda akashindilia shimo, kaita kitabu Taghliq, kufunga mashimo. Manake zile sinada ambazo Bukhari hakuzitaja yeye alienda alizitimiza. Kwa hiyo Bukhari hataji sanadi yote. Zamani walikuwa hawana kompyuta, hawana makaratasi type. Kwa kulikuwa na haja. Mfano ameshataja isnad hii au isnad hii inajulikana, hana haja tena ya kuirudia. Ndio maana anaipeleka moja kwa moja. Wa mu'dhal, mu'dhal waanguke watu wawili. Wa mu'dhal ni kuanguka watu, hii inaitwa mu'dhal. Hiyo yote kwenye mustalah alhadith, sitaki kuingia kwa upana, lakini inshallah tukipata nafasi, Allah akitupa uhai na uzima, tutasoma au tutafanya daura ya mustalahu alhadith. Inshallah tuishie hapo. Kesho inshallah biidhnillah tuanze kwenye mlango wa nasakh. Sawa? Nifungue mlango wa maswali, naona muda umekwisha. Naam. Kama hakuna maswali tufunge. Tayib, nafunga. Hakuna maswali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.